Moto unawaka Geita kwenye viwanja vya maonyesho ya dhahabu.
Fire will be lit in Geita. Grounds of
Tunaenda kuachilia nguvu inayopita dhahabu.
Going to release power that surpasses You have not understood.
Hujanielewa? Kwenye viwanja vya maonyesho ya dhahabu tunaenda kuachilia nguvu inayopita dhahabu, cha thamani kuliko dhahabu, cha maana kuliko dhahabu, chenye nguvu kuliko dhahabu.
At the grounds That has power more than gold.
Na naenda kuombea wachimbaji, Utapata dhahabu kirahisi kabisa, utapata dhahabu kirahisi kabisa, Haitakuwa ngumu kwako tena.
And I'm going to pray for the miners. You'll find gold in a You'll receive gold. It will not be hard with you.
Watu hawatatumia uchawi machimboni, Watu hawatatumia vichwa vya watu machimboni, Watu hawatatumia ilizi wala nyoka machimboni.
People will not use witchcraft. Will not be using people. They will not be using
Watu wataenda na upako katika jina la Yesu.
People will go with the anointing in the name of Jesus.
Upako ni nguvu ya Mungu.
Anointing is the power of God.
Kwa lugha nyingine, upako ni hekima ya Mungu.
In other language, anointing is the wisdom of God.
Kwa lugha nyingine, upako ni mkono wa Mungu,
Anointing is the hand of God.
ni wisdom kutoka juu.
It is the wisdom from above.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands.